Ndugu zangu wapendwa, tunasoma habari ya meza ya Bwana kwamba mwili wa Kristo na damu ya Kristo ni muhimu sana katika maisha yetu kama watu ambao tunamwamini Mungu na tunaamini kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Ni kitu cha muhimu sana kujua kwamba mwili wake na damu yake ni kitu cha msingi na kitu ambacho ni cha muhimu kwetu sisi. Biblia inasema katika Yohana 6 katika mistari ile ya 30 na kuendelea mpaka 35 na kuendelea pia, Biblia inasema hivi: hiki ni chakula, Kristo ni chakula kishukacho kutoka juu mbinguni. Kristo ni chakula kishukacho kutoka juu mbinguni. Na pia Kristo mwili wake na damu yake, tukila damu yake, tukila mwili wake, vyote hivyo vina umuhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza, mwili wake haukuugua. Mwili wa Kristo ni uzima na damu ya Kristo ni uhai. Mwili wa Kristo ni uzima na damu ya Kristo ni uhai. Kwa hiyo wakati ule unapokunywa damu ya Kristo, wewe utakuwa hai tu. Kwa hiyo mwili wake naye ni uzima. Magonjwa yameshindwa katika mwili ule wa Kristo, na ndio sababu lazima tuadapt au tuvae mwili huo. Ni lazima tunywe damu ya Kristo kwa sababu ni uhai, na sisi tunataka kuishi, tunataka kuishi, hatutaki kufa na kuteketea. Watu wengi wasioamini hawaelewi, wanasema mbona wewe unakufa tu? Sisi tunapita kutoka maisha haya hadi uzimani. Kwa hiyo maisha yetu ni ya milele kwa ajili ya huyu Kristo ambaye ni wa milele, ambaye Biblia inamsema kwamba yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Yesu habadiliki. Sisi miili yetu ya kubadilika, lakini kwa wale walioamini watavikwa miili mingine mipya. Narudia tena, sijui kama kitu hicho kimekuwa na umuhimu gani kwako. Wale wanaomwamini Kristo watavikwa miili mipya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuona mwili wako sio kitu cha thamani kivile kiasi cha kutokuamini Kristo. Wewe kufikiri kwamba una umuhimu kuliko Kristo ni kusahau, ni kushindwa. Lakini sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeamini, tutavikwa miili mingine. Kuna miili mingine, na ndiyo ambayo leo katika maisha yake, kwa sababu Kristo hajatuondoa, lazima tule mwili wake, kwa sababu ile transaction haijatokea, yale mabadiliko hayajatokea, yatatokea, lakini kabla wakati wake haujafika, wakati huu lazima tuvae huo mwili wa Kristo kwa kula mwili wake na kunywa damu yake. Wayahudi hawakuelewa na pia hata wanadamu wengine hawaelewi, lakini sisi kwa sababu tumemwamini lazima uelewe. Kwa sababu umeamini ni lazima uelewe kwamba lazima ule mwili wa Kristo na kutangaza mauti yake.
Ni muhimu sana. Nashukuru sana, kuna ushuhuda ambao ninaupenda sana ambao Mheshimiwa Rais wetu aliutoa. Alisema alikuwa anapokea ushirika siku moja. Sasa akasema, sasa ndugu zangu, kwa habari ya korona mimi nashangaa, maanake mimi ni kila mwili wa Kristo. Sasa huyu korona atatoka wapi kwenye huyo mwili wa Kristo? Tumeambiwa tujikinge, tumeambiwa kaa mbali. Lakini sasa hii habari ina maana gani basi? Hii habari ina maana gani basi? Mwili wa Kristo. Unajua jamani, mwili wa Kristo ni wa ajabu. Ukisoma Biblia utashangaa, maana yeye alipovaa kanzu yake ilikuwa pamoja na yeye. Si maajabu hayo? Mwili wake ulivyokuwa ukikua, kanzu nayo ilikuwa. Sasa akaenda mlimani. Alipoenda mlimani na Petro, Petro akashangaa, maanake ile kanzu yake inazidi kung'aa, inazidi kung'aa. Sasa akasema haya mambo ya ajabu ajabu haya. Kidogo anaona Musa, kidogo anaona Elia, yeye akachanganyikiwa. Haya mambo ni ya mbinguni, haya ni ya mbinguni. Heavenly stuff that you have to understand and you have to believe and know that Christ is real and powerful. Yaani Yesu anaweza, ana nguvu zote, anabadilika, utukufu wake ukaonekana. Petro akasema tutakaa hapa. Kumbe huko ni mlimani. Utakaje mlimani? Utakaje huko? Na kazi iko duniani. Tukae hapa, tujenge kibanda, mara Petro ulikuwa la haraka haraka, mara kisu akate mtu sikio. Haya, mtu haraka haraka. Lakini Yesu akamwambia, Bwana poa, hatuwezi kukaa hapa mlimani, hapa hapana. Hawa jamaa wamekuja tu uone utukufu. Hawa jamaa tukae nao hapa, wao wanaenda zao hawa. Wao wanakaa paradiso, wanakaa paradiso hawa. Nimewaita tuone utukufu kwamba kuna kufufuka wakina Elia, wakina Musa, wakina Petro wakawaona kabisa. Yesu alipofufuka, basi na watu wakafufuka kutoka makaburini. Ni nguvu zile za Mungu za ufufuo. Hasa huu mwili tunaokula hauwezi kuingiwa na korona. Hapana, hata kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, ujue tu kwamba unapata mwili mpya hata sasa hivi. Hata sasa hivi haungoji siku ile ya ufufuo. Hapana, leo leo ukila mwili wa Kristo na ukinywa damu yake unakuwa na mwili mpya ambao una nguvu mpya na maisha mapya na utukufu mpya katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, meza ya Bwana ni sherehe ya baraka. Unakula na mbingu kwa wakati mmoja kwa utukufu wa Bwana, na Mungu anajitukuza ndani yako, anajitukuza ndani yako kwa namna ile ya uponyaji na nguvu na kuamini, na utukufu wake unaonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda aonekane. Mungu anapenda aonekane. Narudia tena ndugu zangu, Mungu anapenda aonekane. Ataonekana kwa njia yako, through you, in you, Christ ataonekana ndani yako.
Mungu yuko wapi? Mungu yuko ndani yako na ataonekana kwa njia yako. Ulimwengu utamwona kukupitia wewe utakaposimama na kuamini nguvu zake za ufufuo na kushiriki mwili wake, damu yake, basi unaweza kulitukuza jina lake na utukufu wake ukaonekana ndani yako, na yale uyafanyayo yakawa yanaonyesha Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akaonekana. Watu wengi Wayahudi walipenda sana kumwona Mungu, na hivyo wakataka Mungu huyu ambaye hatumuoni kila saa, sasa tunataka tumuone kwa njia ya mfalme. Kwa hiyo sasa wakataka mfalme aonekane kumwakilisha Mungu. Hayataonekana kama unavyoona lile tanki la maji kule. Matendo ya Mungu. Mungu ataonekana kupitia matendo yake ambayo hayo yatakuja kutoka ndani yako. Wakati ule utakapokula mwili wake, damu yake, matendo yake yataanza kuonekana ya utendaji kazi. Utaombea wagonjwa watapona. Utaomba miujiza itatendeka. Huyo ndiye Mungu basi. Hey, sasa ukikaa hapo uone Mungu anakuja kama gari lile la moshi. Hamna namna hiyo. Mungu anakuja kupitia wewe. Utakapomuonyesha Mungu kwa matendo yake, wewe ukipata nguvu za damu yake na nguvu zake na mwili wake kwa kula mkate tu na kunywa mvinyo huu tu, basi nenda tu kaombea wagonjwa watapona. Nenda tu sema neno itakuwa, itakuwa, itakuwa. Bwana asifiwe sana. Itakuwa, sema itakuwa. Hey, anza kutenda matendo ya Mungu. Hey, ushakula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, basi anza kutenda matendo ya Mungu, maana huyo yuko ndani yako. Andiko la mwisho ambalo linadhihirisha haya ninayosema, Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Biblia inasema hivi: